Haleluya, haleluya. Ni muda mwingine tena ambao tumepata nafasi mbele za Mungu kuweza kushirikishana maneno ya Mungu. Tunajua kabisa kwamba katika dunia hii Mungu anatutaka tutembee katika nguvu zake na mapenzi yake, lakini unakuta kwa kuwa tuko duniani ni vitu vinatushinda, vinatushinda kwa sababu tumevaa huu mwili wa uharibifu ambao huwa hautii mambo ya Mungu. Sio rahisi kutii mambo ya Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika na ule wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo litakapotimia lile neno la Mungu lililoko kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 54 na 55 kwamba mauti imemezwa kwa kushinda, kwa sababu huu mwili unataka mambo ya mauti tu, hautaki mambo ya nani, kutokana na kwamba hatujavikwa ule uungu utokao kutoka juu, na tuko ibadani muda wote tukitamani kusikia neno la Mungu ambalo kwa hilo litaweza kuunda ule uungu upate kuonekana katika maisha yetu na kupata kuvikwa ule mwili usioharibiwa na vitu vya dunia hivi kama magonjwa na vitu kama hivyo. Na kwa sababu hiyo, ningependa tushirikishane neno fupi tu kwamba kwa kadri tunavyokaa na kusikia mambo ibadani, ndivyo ambavyo ile nguvu ya uungu ya kutuvika mwili usioweza kuharibiwa na vitu vya duniani kwa ujumla inapata nguvu na kuweza kutimiza lile neno ambalo Mungu amesema. Kwa hiyo tuna matumaini katika neno la Mungu ya kwamba kwa kukaa sana na kusikia sana, hivyo vitu vitafanyika katika miili yetu. Amen.